Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwekea sheria jambo la ndoa, husulu sakani wal uns baina zawjaini wa husulu rahati wal istiqrar, kupatikana kwa utulivu na uns, maana yake ni aina fulani ya utulivu wa moyo, baina zaujaini, kati ya mke na mume, ule utulivu. Lakini kuna utulivu wa ndani zaidi unaopatikana baina ya mume na mke wanapokuwa wameoana. Utulivu huu wale ambao hawajaoa hawawezi kupata, lazima waoe ndio wakaona hasa kwamba hiyo utulivu wa ndani unakuwaje. Wa husulu rahati, na kupatikana raha ya kinafsi, walistikrari na utuo. Istikrari ni utulivu, sakani ni utulivu, unsi ni utulivu, lakini hivi vyote vinatofautiana. Utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, utulivu wa akili na kadhalika, unapatikana mtu kwa sababu ya ndoa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa min ayatihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika ishara za upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikima za kuumba kwake, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu, azwaja, kukuumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Utulivu wa nafsi upatikane, utulivu wa akili upatikane, utulivu wa mazingira upatikane. Wao kadhalika nao wapate utulivu kwa waume zao, wa akili, wa nafsi, wa mazingira. Na waliokuwa hawana wake au hawana waume, hasa hasa wale na wote kwa ujumla wake, ikiwa ni vijana mabarobaro, ikiwa ni hao tayari ambao wameoa wakaacha au wameolewa wakaachwa, basi wana mazingira magumu, huo utulivu unakosekana. Wakati mwingine anahamaki bure bure, kumhamakia hata kama ni mzee wake au yeyote aliyekuwa mbele yake, kwa sababu tu hii utulivu huu umekosekana, nafsi imekosa utulivu. Upo eh? Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah Subhanahu wa ta'ala akapandikiza kwetu sisi na wao mapenzi na kuone na huruma. Baada ya kumwozesha mke kumwozesha mume na mume kumwozesha mke, basi vitu vya siri vya ndani kijana huyu hatovipeleka kwa mama yake wala baba yake, atavipeleka kwa mkewe. Ndio eh? Vile vinono vile vizuri basi vitapelekwa kwa mke. Tupo eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna sakani kule, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Kuna utulivu huko, wanatafuta utulivu, na wakati mwingine ili huo utulivu upatikane, basi lazima ujengee mazingira ndio upatikane vizuri huo utulivu. Tupo? Wajala, na akajalia akapandikiza baina yetu na sisi na bainakum, baina yenu nyinyi na wao hao wanawake, mawadda, mapenzi, wa rahma, na kuone na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, hakika pana mazingatio makubwa jambo hili la ndoa kwa wenye kutafakari mambo. Jambo lingine katika hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuika sheria suala la ndoa, al-ansabu, hifdhul ansabi, kuzihifadhi nasab.
Watarabutul qaraba, na kuzishikamanisha zile mahusiano baina ya mtu na mtu kwa sababu ya ndoa. Ndio unapatikana huo ujamaa kwamba huyu ni kaka yangu, huyu ni ami yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni nani wangu, huyu ni nani, huyu ni nani, wanapatikana kwa sababu ya ndoa. Unaweza ukapata mjomba kama kwa sababu amezaliwa na mama yako, si ndio? Lakini kama hauna ndoa, basi unakosekana huyu ami na baba mdogo na baba mkubwa na babu upande wa nani na upande wote wanakosekana huo. Na huo ni udhalifu mkubwa kwa watoto na ni dhuluma kubwa wanayopata watoto. Watoto wanasumbuka sana. Wakati mwingine utaona haya wewe uliomuuliza. Hata hao wa Kristo, basi kama watu wataja mimi naitwa, unaitwaje, unaitwa fulani, basi jamaa mmoja anamuuliza wewe huna baba, wewe umezaliwa kwenye mgomba, mpaka ajitaji na ajibu. Hata kama na hizo ndoa pamoja na mambo yote na ndoa zao za Wakristo, madamu walipita utaratibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wataslimu atazibakisha vile vile na ndoa zao atathamini. Tuko hifdhul ansabi, kuzibakisha kuzihifadhi zile nasabu, watarabutul qarabati, na kule kushikamanisha zile ukaribu, ujamaa wa karibu, wal arhamu, na hao arhamu upande wa kukeni, baadhuha bibadhi, baadhi yao kwa wengine. Huyu ni mjomba wangu, huyu mamangu mdogo, huyu nani wangu, huyu ni nani wangu, upande wa kukeni kadhalika na upande wa kuumeni, huyu ni kaka yangu, huyu ni ami yangu, huyu baba yangu mkubwa, huyu baba mdogo, na kadhalika na kadhalika. Hifdhul ansab, kuzihifadhi zile nasab, watarabutul qarabat, na kuzishikamanisha kuzitia nguvu zile ule ujamaa, wal arhamu, na hizo arhamu upande wa kukeni, baadhuha baadhi baadhi, baadhi yao kwa wengine. Baqau nasli albashari, kubakia jambo lingine, baqau nasli kubakia kile kizazi albashari cha mwanadamu, wa takthiru adadil muslimina, na kuongeza idadi ya Waislamu. Lengo kubwa kabisa katika jambo la ndoa ni kuongeza kizazi. Tushaambiwa hapa na Mtume sallallahu kwamba tuoe wanawake wenye kizazi. Kuna lengo kubwa la kuongeza za kuendeleza kizazi cha Waislamu. Wa takthiru adadi muslimina, na kuwa wengi idadi ya Waislamu, liighadhati lkufari bihim, ili wa makafiri mtishie kwao, kuwapa kuwatia oga makafiri kwa sababu ya wengi wa Waislamu, kuwakasirisha wakiona nyinyi mnakuwa na nguvu, ni wengi, wao wanaumia. Ighadhati lkufari bihim, kwa sababu ya wingi wa Waislamu wanaungulika na kuumia makafiri. Walinashri dini llahi, na baada yake malengo yake ni mengine ni kwa huu wingi uwe sababu ya kutangaza na kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walinashri, na kwa ajili ya kueneza dini llahi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ienee dunia nzima, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo, au sio? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wadamu isipokuwa waje kuniabudu. Kwa hiyo ibada lazima ifundishwe katika maeneo yote duniani. Wafundishaji nani? Na Waislamu, na sisi hatuna habari nayo. Lazima wawepo watu watakaokuwa wataendeleza dini kuifundisha hata huko ukafirini. Alhamdulillah, watu wanafika mpaka ukafirini na wanaofundisha Uislamu. Na la tano, alhufadhu, kuzihifadhi ala alakhlaq, kuzihifadhi tabia, min alhubut, kutokana na mporomoko wa taradi na kuanguka fi hawiyati zina, katika matamanio haya zinaa, wala alaqati almashbuha, na mahusiano haya mabaya ambayo hayafai, Alhufadhu ala alakhlaq, kuzihifadhi tabia, tabia nzuri zihifadhiwe, min alhubuti, kutokana na kuporomoka kwa hayo maadili, yasiporomoke maadili, wataradi, na kuanguka, fi hawiyati zina, katika matamanio haya ya zina, wal alaqati almashbuha, na mahusiano mabaya. Zihifadhiwe tabia, ziwe na tabia bora, zisiporomoke maadili, na ikawa watu wanaona masuala ya maingiliano haya ni mambo ya kawaida tu, eh? Uwe na mpenzi mmoja au fanye nini au utumie kondom. Hakuna utaratibu huo katika Uislamu. Utaratibu ni kwamba uoe. Utaratibu ni kuoa. Ukishaoa kama utaoa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, uweni wawili wawili, watatu watatu na hata wanne, lakini kwa utaratibu wa ndoa. Na zaeni 10, 15, 20, 50, lakini kwa utaratibu wa ndoa. Tupo alhufadhu ala alakhlaqi, tusihifadhi tabia njema, min alhubuti, kutokana na kuporomoka, yasiporomoke watu wakawa wanazaliana ovyo kama mbuzi. Wataradi, na kuanguka, fi hawiyati zinaa, katika matamanio haya zinaa, wal alaqati almashbuha, na mahusiano mabaya ambayo hayafai. Nadhani kwa hapa kwa leo tufike hapa, tufike hapa. Hekima za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea masuala haya ya ndoa, tupate haya ya matano. Kasema kwamba atajumuisha yapo mengine mengi ambayo pengine tunaweza kuyapata kidogo kidogo kidogo, lakini tuchukue haya, na baada ya hapo tutageukia pale kidogo dakika 2, halafu kabla ya